Tupo na kocha Khalid atazungumza kuhusiana na mashindano ya CECAFA, lakini kiwango cha wagosi wa kaya Coastal Union, lakini pia ratiba ya kombe la klabu bingwa na shirikisho barani Afrika. Kocha, tuko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Ijumaa karimu.
Jumaa karimu.
Tumeshuhudia CECAFA ambayo miaka karibuni mitano ama minne nyuma ilikuwa haichezwi. Chini ya uongozi wa Rais Karia amerudisha tena CECAFA licha kuwa wababe ama majanti wa timu kubwa Simba na Yanga kutoshiriki, lakini bado mashindano yanaendelea na mwitikio umekuwa mkubwa. Neno lako ni lipi?
Kwanza mimi namshukuru Rais na uongozi wake wote wa TFF kwa kuweza kufanikisha kuandaa mashindano haya. Sio kitu rahisi kama unavyosema, miaka 5 yalikuwa hayafanyiki. Na pia tupongeze kwa hizi timu ambazo zinakwenda kushiriki mashindano ya kama hivyo Club Champion, ushirikisho. Zipo timu hapa kama Coast, JKU. Mbali na Simba na Yanga, Simba na Yanga zimeadvance, zina kempo nzuri kama hivyo unavyosikia, zinakwenda na zinacheza mashindano mengi ya kimataifa. Kwa hizi zinavyocheza hapa, nafikiri itawasaidia katika mashindano ya kimataifa huko mbele, iweze timu kujipima ina uwezo gani kucheza na timu zingine za nje, kwa sababu haya ni mataifa mengine tofauti na mataifa yetu. Kwa hiyo kuna kitu kinapatikana, kwa sababu unapojishindana na watu tofauti unatengeneza kitu kingine tofauti.
Kwa hivyo naamini na haya mashindano ni kipimo tosha kwa Coast kwa ajili ya kujiendeleza kwenye mashindano yao ya shirikisho kwa msimu huu.
Huwezi kusema kipimo tosha kama kina limit. Hii ni kipimo na kuweza kujua kama ukicheza na watu tofauti unafanya nini. Kwa hiyo kama Coast, nasikia watu wakisema mechi mbili wanalalamikia jinsi ya performance, lakini timu bado inaunganika. Kwa hiyo watu wasitegemee mabadiliko ya haraka, kwa sababu timu imebadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo wanatakiwa na uvumilivu. Mpira utengenezwe kwa siku moja au mbili. Kwa hiyo yote kwa yote, na luckily wanacheza mashindano kama ya aina hii, anaweza kuwapa taswira ligi watafanya nini na watacheza vipi mashindano ya kimataifa ambao wanajiandaa nayo.
Mwenendo wao sasa unauonaje hasa kwenye mashindano haya?
Mimi nasema wapo katika maandalizi. Labda haya wanayofanya sasa hivi yanaweza akawapa chachu ya kufanya vizuri huko mbele. Mpira ndio uko hivyo, huwa unageuka kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Kocha, tumeshuhudia ratiba imetoka ya shirikisho na klabu bingwa. Wagosi wa kaya Coastal Union watavaana na Bravo ya nchini Angola. Baada ya mchezo huo, mshindi wa jumla ya michezo matokeo yote ataenda kucheza na FC Lupopo Wamba kutokea nchini Kongo. Unaizungumzaje ratiba hii, lakini pia unazungumziaje huo mchezo Coastal Union dhidi ya Bravo kutokea Angola?
Mimi nasema kwanza nikianza na upande wa uongozi na benchi la ufundi, mpira sasa hivi duniani kote umebadilika. Hakuna timu ambayo kama zamani miaka 10 nyuma unasema timu ikienda kucheza na timu fulani na kwenda kufanya vibaya. Sasa hivi unaona hata Euro, timu yoyote ambayo inafanya maandalizi mazuri na wachezaji wakijitambua nini wanaelekezwa na mwalimu wao, watafanya vizuri. Angola katika mpira imeadvance kuliko Coast au kinchi kiujumla, lakini lolote linaweza likatokea kutokana na strategy ambazo zitatengenezwa ambazo zina tija kwa wachezaji na timu kwa ujumla.
Watu wanapotazama Coastal Union na mashindano ya kishirikisho kwa ugumu wake, vigogo wengi wapo kule, wanawatizama kama Coast ni underdog na timu ambayo haiwezi kufanya chochote. Nini neno lako kwa mtazamo huo?
Mtu anapokudharau ni advantage wewe kufanya vizuri. Kwa hiyo kama mtu atachukulia Coast underdog, Coast imemaliza ligi ikiwa ya 4, kwa hiyo huwezi kuiunderrate. Kwa hiyo kulikuwa kuna timu zingine zilikuwa zikifikiriwa kama best, lakini wao wamequalify, wamepata nafasi za kucheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuwapongeze kwa hilo na tuwaheshimu. Mpira hauna mwenyewe.
Unaamini wanakwenda kufanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho?
I hope, kwa sababu hakuna mtu anayeenda kufanya maandalizi anapoteza muda wake kwa kwenda kufanya vibaya. Ikitokea inakuwa bahati mbaya.
Lakini pia Simba Sports wapo shirikisho, wao watamsubiri mshindi kati ya Libya 1 na Uhamiaji kutoka visiwani Zanzibar, watavaana naye. Hii unazungumziaje namna usajili wao walichofanya, lakini pia njia yao hii unaizungumziaje?
Mimi kwa kweli siwezi kusema uongo, sijafuatilia vizuri usajili wa Simba nikajua wachezaji gani wamewasajili, lakini kwa vile walichokifanya nao wana mabadiliko, kwa sababu zaidi ya wachezaji 16 sasa hivi nafikiri hawapo. Kwa hiyo wana timu mpya, nao wana kazi ya kufanya ili kuweza kukifikia kile wanachokitegemea, kwa sababu timu nayo nimesema huwezi kuitengeneza ghafla, inategemea kama aina gani walopata. Kama wamepata wachezaji ambao wana talent ya hali ya juu, kukopa na wenzao itakuwa ni rahisi. Yeah.
Kocha, kitaalamu imekaaje hii? Wachezaji karibani 16 wapya, lakini pia technical bench jipya. Hii kunakuwa na ugumu kiasi gani kuipata timu bora?
Mimi nasema si vibaya kufanya maamuzi ambayo unaona yanatija kwako, kwa sababu Simba imeshakuwa na consistency si mbaya kwa muda wa miaka mitatu ile ya nyuma. Alafu tena imekuwa haifanyi vizuri. Na nafikiri imefikia wakati kufanya mabadiliko, kwa sababu huwezi kuendelea kuwa na timu ambayo unaona kile unachokihitaji hakipo. Haya ni maamuzi, mimi siwezi kusema ni mabaya, kwa sababu watu wana lengo la kutengeneza, wapewe nafasi watengeneze, wasapotiwe ili wafanikiwe katika mabadiliko yao waliyofanya.
Unaona nafasi ya Lameck Lawi kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba na dhidi ya Che Malone Fondoh?
Mpira huko hivyo, mpira unategemea mwalimu anahitaji nini na mchezaji anafanya yale maelekezo ambayo anapewa na mwalimu. Tactical discipline ndio inamfanya mchezaji aweze kucheza. Unaweza kusema Chamalon, unaweza kusema nani umemtaja Alawi, lakini mwalimu akamuona mchezaji huyo ambaye umemtaja ndo ana nidhamu ya kucheza kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo mpira uko hivyo. Nategemea mahitaji ya mwalimu ni nini na anachokielekeza uwanjani.
Coast ilimwachia Bakari Nondo Mwamnyeto kwenda Young Africans, pia ikafanya biashara nyingine ya kumuuza Mzanzibari Ame kwenda Simba. Imefika wakati wa Lawi kwenda Simba, vurugu nyingi. Kwa ushauri unaweza kuwashauri nini Coast, lakini pia kumshauri Lameck Lawi kwa karia yake na safari yake ya soka?
Mimi nachotaka kusema lazima awe ame advance na awe na mawazo mazuri. To me, kama ana mawazo ya kwenda kucheza mpira nje ya nchi, that is number one. Lakini otherwise anatakiwa compare Coast na yeye na maisha yake na Simba. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya mwenyewe kuona nini tofauti. Ana kaka zake waliotangulia kama ulivyosema Bakari alikuwa Coast kaenda Yanga. Sasa anaweza akamuuliza nikiwa katika timu za aina hii, kwa sababu yuko national team level na hizi timu zingine zinacheza katika mashindano makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo anatakiwa yeye mwenyewe ajiongeze na ajue nini kinachotakiwa kufanya. Lakini mimi siwezi kuingilia kusema nimwambie yeye aende wapi au Coast wafanye nini.
Anaweza akakuomba ushauri hata
Akiniomba ushauri binafsi sitaongea katika vyombo vya habari, lakini hayo ni mambo yako very secret, kwa sababu Watanzania sisi hatuko hivyo kama nyinyi mnavyouliza. Maswali yenu mkiuliza wao watu wana tafsiri vingine tofauti. Kwa hiyo hicho ni kitu shida sana. Ndio maana hata hapa mimi nimechukua muda kuja kuongea, sababu najua wenzetu wa Tanganyika walivyo, wanajua sana kuongea kuliko kufikiri. Kwa hiyo hiyo ni shida. Unaweza kaongea kitu ambacho kina faida labda kwa Alawi, watu wa Coast wakakuchukia.
Kocha, kikosi kama cha Young Africans kimeshaheni mastaa wengi. Kunakuwa na ugumu gani mwalimu kuweza kuwapanga wote na kuipata timu bora? Chama, Pacome, Azizi, Baleke, Dube, Maxi, Aucho, Mudathiri, Andambwile.
Mimi nasema katika utaalamu wa mpira kuna game plan, mechi gani unaenda kucheza, maandalizi ya timu. Mwalimu hawezi kupata ugumu wa kupanga wachezaji hata ingekuwa wamepelekewa masaa 50. Yeye mwenyewe anajua choice yake. Mtu
hawezi, umesema.
anaweza kupanga hata angepelekewa wachezaji 50. Kwa hiyo mwalimu ni choice yake, kama maisha mengine yalivyo ya kibinadamu. Watu wako wengi barabarani, mtu anamchagua mmoja, anakuwa mke wake.
Kiufundi, uliona kuna umuhimu wa Yanga kumsajili Chama?
Ina umuhimu, ndio maana wamemsajili, kwa sababu ukisema haina umuhimu ina maana ni kudissolve kila kitu. Uongozi maana wa Yanga haufanyi kazi, haufikiri. Kwa hiyo watu wametumia a lot of money, huwezi kusema haina umuhimu. Chama sio mchezaji rahisi, ni ghali. Na ni mchezaji ambaye alikuwa ana perform katika timu ya taifa ya Zambia na Simba. Mimi siwezi kukubali hata iwe vipi kwa kuniambia Chama sio mchezaji mzuri. That is one of the best player katika ligi hii. Sasa huwezi kusema ni makosa. Yanga wamemhitaji, Simba nao wanamhitaji. Kwa hiyo hapa hii ni katika football, football is a business.
Kwa hiyo waliompata ndio wamefanikiwa zaidi.
Wamefanikiwa kwa sababu Chama is best. Tuweze kuongea chochote, Chama anabaki kuwa Chama kama alivyo Chama. Haya mambo mengine ni maneno tu ya kishabiki.
Ya kusema kama atapatikana mbadala wake kama yeye.
Inawezekana in football. Inawezekana anaweza kaja sio mbadala, anaweza kaja mtu pale Simba akawa best kuliko Chama. Lakini mpira ndio uko hivyo. For the moment tunamjua Chama, mimi nasema kama mwalimu Chama is best.
Mwalimu, mimi huwa naita Coastal Union kama Tanzania icon, Tanzania best icon of Premier League.
Yeah.
Mnakuwa na nafasi ya kupata wachezaji ambao wanakuwa stars mwisho wa msimu. Huwa mnatumia tekniki gani kuselect au wachezaji wenu kuwapata? Mnatumia mbinu gani?
Sisi kama walimu kama hivi unaona mimi hapa sina timu sasa hivi, lakini napenda kuja kama hivi kwenye mashindano.
Naona baadhi ya wachezaji. Sasa once nitakapopata timu na kwa tayari na profile yangu kwamba mchezaji fulani nilimuona sehemu fulani, na sisi tunatembea, naenda hata kwenye Ndondo Cup whatever. Mimi nilimuona Mbegu ya Mbegu akicheza Ndondo Cup, nikampeleka Mwadui. Leo unaona ni Mbegu mchezaji wa aina gani? Mimi ndio nilompeleka Premier League. Nikimtoa huku katika timu alikuwa Simba B na Ndondo, akacheza katika Mwadui vizuri, akaenda Polisi, na leo ni mchezaji ambaye anatajwa. Kwa hiyo sisi tunavyotembea tunatengeneza product huku nje. Once ukipata timu unakuwa upati tabu. Unajua wapi unaokoteza wachezaji wako.
Alafu kuna mchezaji wenu ambaye alifanya vizuri msimu wa mwaka juzi, akaenda Simba, akaenda Ihefu. Labda sasa hivi mnafikiria Victor Alfani, mnafikiria labda mnaweza mkamrudisha pengine kwa ajili ya michuano ya kimataifa akiwa kama mchezaji wenu ambaye aliwafanyia kazi kubwa sana?
Mimi siwezi kuzungumza kwa sababu mimi sio mwalimu wa Coast wala sio kiongozi wa Coast. Kwa hiyo hiyo ni swala la uongozi wa Coast na technical bench ya Coast. Kwa hiyo kama ni mchezaji wanaona anawafaa, still wana nafasi ya kumtumia kwa mafanikio ya timu ili aonekane best. Next time anaweza akawapa timu faida. Kama hivyo unavyoona timu zinavutana kuhusu Lawi, ina maana timu zinahitaji kitu kupata kutoka kwa mchezaji. Kwa hiyo unapomtengeneza mchezaji vizuri na unapomkubali mchezaji mzuri, anaweza kukupa faida ya timu na timu kupata faida katika maslahi.
Shukrani.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.